Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha dua hii, dua ya kuondosha maradhi yako ulikuwa nao katika mwili wako. Kuna watu wengi sana wameshangaika kwa matabibu, washangaika kwa madaktari, wameshangaika mahospitalini kwa ajili ya kutafuta tiba, lakini bado tiba hawajaipata kwa sababu mmoja katika wanawachuoni anasema al-afiyatu ni'matun la yara ni'matuha illa al-mardha, kwamba afya ni neema kubwa sana na hakuna anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Kwa mgonjwa yote ambaye anaumwa, ima yuko hospitalini au yuko nyumbani kwake, lakini ile mradi anaumwa, basi yule ndo anayejua thamani ya afya. Wewe ambaye huna maradhi sasa hivi, wewe ambaye huumwi sasa hivi, huwezi kutambua umuhimu wa afya kwa sababu huumwi. Lakini wallahi, ingekuwa unaumwa, ungekuwa na maradhi, ungetambua ule umuhimu wa afya. Sasa leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kueleza dua na kusomesha dua ambayo itasababisha wewe maradhi yako yote Allah yaponeshe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote katika ulimwengu huu yana tiba yake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee ndio hayana tiba, lakini maradhi yote yaliyobaki katika ulimwengu yana tiba yake. Sasa leo nimekuja kukusomesha dua hii. Kama unaumwa na maradhi ya aina yoyote, insha Allah utapona kupitia dua hii maradhi yako. Maradhi yako yote yatapona kupitia dua hii insha Allah. Dua hii isome mara 100, yani chukua maji katika ndoo au katika jagi au katika bakuli au katika chombo chochote, kisha maji yale yasomee dua hii mara 100. Kisha baada ya hapo maji yale utakuwa unakunywa na mengine utakuwa unachanganya katika maji yako ya kuogea, utakuwa unaogea kila siku kwa muda wa siku 7. Sawa, dua inasema hivi: Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilaika ya Allahu ya Allahu ya Rabbi ya Rabbi. Sawa. Bismillahi rahmani rahim. Inni massani dhurru wa anta arhamar rahimin. Narudia tena, dua inasema hivi: Allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilaika ya Allahu ya Allahu ya Rabbi ya Rabbi antashfi. Bismillahi rahmani rahim. Inni massani dhurru wa anta arhamar rahimin. Tafsiri ya dua hii ni hivi: Allahumma, e Mola wangu, inni, haki yangu mimi, as'aluka, ninakuomba wewe, wa atawassalu ilaika, na ninakutegemea wewe, ya Allahu, e Mola wangu, ya Allahu, e Mola wangu, ya Rabbi, ewe mlezi, ya Rabbi, ewe mlezi, antashfi, niponeshe maradhi yangu. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Allahumma, e Mola wangu, inni massani dhurru, hakika yangu mimi nimeguswa na madhara, nimepata madhara ya magonjwa. Wa anta arhamur rahimin, lakini wewe ndiye mwingi wa kurehemu na ni mwenye huruma. Kwa dua hii ukisoma mara 100 katika maji yako, kisha maji yale ukuwa unakunywa kutwa mara mbili au mara tatu, lakini maji mengine ukachanganya katika maji yako kuogea kwa muda wa siku 7, insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakuponesha maradhi yako. Inshallah, nenda kafanya hivi, Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako inshallah. Ukihitaji dua au visomo mbalimbali basi au dawa mbalimbali, unaweza ukaniona kwa namba zangu za WhatsApp zapo, Lakini pia ukihitaji visomo vya Fathul Jasadi, mtu aliyefungwa riski zimekuwa ngumu, basi pia unaweza kununua namba zangu za WhatsApp hapo. Lakini pia kama hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili nipate nikuunge katika group langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.